Kumkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si tu kukhalifu yale ambayo ametuamrisha, hata pia kufanya yale aliyotuamrisha kinyume na vile alivyokuwa yeye akifanya, pia ni katika kumkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema hivi naamaanisha ni kama mfano wa swala. Mtume Muhammad atuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama namna mulivyoniona mimi nikiswali. Sasa ikiwa utaswali kinyume na vile alivyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka pia utakuwa umemukhalifu. Kwa hivyo itoke katika mabongo yetu ya kuwa ukiacha kuswali kabisa ndio utakuwa umemukhalifu Mtume, lakini ukiswali vile unavyotaka wewe kinyume na vile alivyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad, ya kuwa utakuwa hukumkhalifu, hiyo itoke katika bongo lako, pia utakuwa umemkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi zile ibada ambazo Mtume Muhammad ametufundisha na ametuhimiza tuzitekeleze, basi tuzitekeleze inavyotakiwa. Tujue ya kuwa ikiwa tutaingia msikitini wakati wakad qamati sala, ikawa swala tutaisimamisha kinyume inavyotaka yeye, tujue ya kuwa tumemukhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waswali mgongo uko wazi, hujajistiri sawa sawa, wewe umemukhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umesimama kwenye line ukawa hukuijaza line sawa sawa, ukaacha nafasi, labda pengine ukaambiwa haswa istau, weka line sawa sawa, ukafanya ujeuri, au pengine ukapandua masamba ili tu usijaze ile nafasi. Sasa hiyo yamaanisha nini? Waambiwa jaza, wewe wapandua masamba, kisha baada ya kurukuu unaregesha masamba yako nafasi. Sasa jaza nani sasa? Ili tu ni hapa niliposimama ni hapa hapa, ni kama kwamba nimepigwa msumari. Wewe umemkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimwangalie aliyoko maskan ambaye ameacha kuja kuswali ndio amemkhalifu Mtume. Wewe pia utakuwa umemkhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekuja laini ya kwanza haijajaa, laini ya pili imeungwa tayari, wewe ukaungana ya tatu. Mambo ya maajabu, laini tatu na zote hazikujaa. Na pia kuyasema haya huwa hatuwezi. Ukiyasema sana, ukiyakariri, mbona wakariria huko? Tukariri mambo gani ikiwa ibada ya Mwenyezi Mungu yafanywa ndivyo sivyo? Na imamu ndiye anayefaa kuwakumbusha umma, kisha asiwakumbushe, aate tu jahazi iende sege nege. Hebu niambie, mwamtukule huyu imamu kesho ende akajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuulizwa kwa wewe ulikuwa ukiswalisha, alafu umma wako au maamuma wako walikuwa wakiswali ndivyo sivyo, na ulikuwa ukiwaona na ulikuwa huzungumzi. Kwa hivyo lazima tuelezane, hususan katika ibada hii ya swala, mara kwa mara tukumbushane. Wewe ambaye tawadha ndivyo sivyo, uelewe kuwa umemkhalifu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na katika ibada zote tumegusia hii kwa haraka haraka vile wakati umeisha. Katika ibada ya somo, katika ibada ya zaka, ibada zote ni uzitekeleze vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo wewe utakuwa umemtii na umemfuata.